Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, endelea na madarasa haya ya kumzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kitabu cha Ashifa cha Al-Qadhi Iyadh, na tumefika katika fasli ya tano ambayo asema Al-Qadhi Iyadh, fasli hii atataja sehemu ama aya ambazo Mwenyezi Mungu ameapa, kisha baada yake akataja utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ama neema zake alizomjalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ameanza Al-Qadhi Iyadh kwa sura maarufu, asema qala jalla ismuhu, amesema Allah jalla jalaluhu, wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka 'ailan faaghna فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Asema Al-Qadhi Iyadh ametaja aya hii ama sura hii, asema wadhuha, ameapa kwa ule wakati wa dhuha. Allah jalla jalaluhu anaapa kwa wakati wa dhuha, wal-laili idha saja, na akaapa kwa usiku. Kisha ma wadda'aka rabbuka wama qala, maana yake yani ma wadda'aka rabbuka, hakukuata Mola wako, wama qala, wala hakukutupa. Subhanallah. Wala al-akhiratu khairul laka min al-ula, asema na yale yatakayokuja baadaye ni bora kwako wewe kuliko yale yaliyotangulia, yale ya mwanzo. Kisha wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, na Mwenyezi Mungu atakupa, Mola wako atakupa wewe Muhammadi mpaka utaridhia. Subhanallah. Angalia, yani lau kawa kiongozi akakwambia bwana mimi nitakupa mpaka utaridhia, itakuwaje? Sasa Allah jalla jalaluhu amwambia bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na atakupa Mola wako kwa hakika, atakupa Mola wako mpaka utaridhia. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema alam yajidka yatiman faawa, je, hakukupata wewe kuwa ni yatima akakulea? Wawajadaka dhallan fahada, na akakupata hapa dhallan. Maulama wamekhtalifiana yani maana ya aya. Wengine wanasema dhallan maana yake ni umependa lakini hujui umependa nini, moyo wako umemili, umependa kitu lakini bado hajafahamu ni nini kinachomkera moyoni. Mwenyezi Mungu anasema fahada, tukakuongoza, yani tukakujulisha kuwa sisi tuko, Allah yuko na nini, ndo akawa sasa analingania kwa njia ya Allah jalla jalaluhu. Baadhi ya maulama wanasema tumekupata, yani umepotea, lakini kupotea hapa si kupotea ati kwa kufru, yani kupotea ni kuwa hajamjua Allah jalla jalalu, lakini sio kuwa ati alikuwa akiabudu masanamu, la. Manake baadhi ya watu aya kama hizi wanajaribu kuzifahamu kimakosa. La, dhalan yani inaweza kuja kwa maana ya kupenda, kama watoto wa Saidina Yaqubi walipokuja wakamwambia bado wewe uko katika nini? Innaka la fi dhalalika alqadim, wewe bado uko katika yale mapenzi yako ya kitambo. Hapa si maana ya dhalali pale, sio kupotea, la, sio kupotea ama kuwa katika kiza, bali ni maana yake ni mapenzi. Maana yake walimwambia baba yao kuwa wewe bado wampenda Saidina Yusuf, yani yale mapenzi yako ya kitambo bado uko katika hayo. Kwa hivyo baadhi ya maulama wamefasiri kwa maana hiyo. Fahada, tukakuongoza, wawajadaka ailan faaghna, na tukakupata kuwa ulikuwa huna kitu, huna pesa, lakini tukakufanya nini? Huna mali, tukakupa utajiri. Asema fa amma alyatima fala taqhar, ha? Wa amma saila fala tanhar, ama yatima basi usije ukamkandamiza ukamdhulumu yatima yote, na mwenye kuomba basi usifanye nini? Usimfukuze kwa ukali, kwa ubaya. Kisha asema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na kwa neema za Allah jalla jalalu za Mola wako zieleze. Kwa hivyo hiyo ndo maana kwa ufupi tu, lakini Al-Imam Al-Qadhi Iyadhi ametaja sababu ya kuteremshwa kwa sura hii kwanza. Na sababu ni mashuhuri sana na ameeleza sura hii kiasi kwa urefu, na nafikiri hata itatukua labda darasa mbili kuieleza.
Manake ameeleza faida nyingi sana katika sura hii, na ni faida muhimu, lazima tuzijue ndio tutambue ukubwa ama yaitwaje utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ameeleza sababu mbili, tutaeleza tu moja ambayo ni mashuhuri zaidi. Imepokewa kwa al-Imam at-Tirmidhi na pia al-Imam al-Bukhari ameigusia, asema kuwa baada ya kupata wahi mara ya kwanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baada ya muda, kuna muda mrefu ulipita takriban hakukuteremshwa wahi mwingine, yani Saidina Jibril hakuja kwa Bwana Mtume kwa muda. Basi wale mushirikina, wale washirikina wakaanza kusema kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewatwa, yani Mola wake amemwata, mpaka wakawa wasema qalaka rabbuka, yani Mola wako amekuata, amekutupa. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha sura hii akasema ma wadda'aka rabbuka wama qala, Mola wako hakukuata wala hakukutupa. Kwa hivyo hii ni katika sababu ya kuteremshwa aya kama hii, sura kama hii afwan. Kisha asema Al-Qadhi Iyadhi, asema sura hii imebeba mambo mingi, takriban mambo sita ya kuonyesha utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jambo la kwanza asema, ametaja mambo sita, kwa hiyo tutayapitia pole pole kulingana na zile aya. Asema jambo la kwanza ni kuwa Allah Jalla Jalalu ameapa kabla ya kutaja zile neema alizompa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hii ni katika utukufu, yani ni kuonyesha utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manake lau angesema tu ma wadda'aka rabbuka wama qala, Mola wako hakukuata wala hakukutupa, wala al-akhiratu khairul laka min al-ula, na yatakayokuja baadaye, akhira yako itakuwa ama mwisho wako ni bora kuliko ule mwanzo mpaka mwisho. Pia ingekuwa imeswihi, yani imefahamika, lakini kule kuapa ni ishara ya kutia taukidi, yani kutilia mkazo kuwa haya yote yametokea na yatatokea, na kuonyesha utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo asema Al-Qadhi Iyadhi, kule kuapa ni ishara ya utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatilia mkazo zile neema kwa kiapo. Ni kama mwanadamu wa kawaida akisema wallahi kitu fulani kitatokea, ama wallahi kitu fulani kimetokea, automatic mtu anafahamu huyu bwana ni mkweli. Yani inakuwa ina nguvu zaidi kwa kiapo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wadhuha wal-laili idha saja, yani maana yake wa rabbi dhuha, na Mola wa dhuha, wal-laili idha saja, mpaka mwisho. Kisha kitu cha pili Qadhi Iyadhi alichotaja asema ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu abainisha utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema ma wadda'aka rabbuka wama qala, anabainisha yani ile nafasi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko nayo, ama nafasi ya Bwana Mtume kwa Allah Jalla Jalalu, kuwa mpaka Mwenyezi Mungu yaje kwambia bwana Mola wako hakukuata wala hakukutupa wala hakukasirika na wewe, yani hakukuata wala hakukasirika na wewe wala hakukudharau. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu pamoja na utukufu wake, pamoja na ukubwa wake, hana haja ya kumwambia mja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mja, lakini kwa ajili yumpenda, kwa ajili ni mtukufu kwake, basi Mwenyezi Mungu yamwambia wala Mola wako hajakuata, usiwe na wasiwasi e Muhammad. Kisha kitu cha tatu asema Al-Qadhi Iyadhi, jambo la tatu ni neno la Mwenyezi Mungu aliposema walal akhiratu khairul laka minal ula. Ya salam, yani na lile ambalo litakuja baadaye, akhira yako baada ya kufa kwako ama mwisho wako ni bora kabisa kuliko yale yaliyotangulia. Baadhi ya maulama, Ibn Ishaq huyu pia ni katika maulama waliotangulia katika tabi'in, amekufa mwaka 150, asema yani marejeo yako kwa Allah Jalla Jalalu ni makubwa kuliko yale aliyokupa katika yani vipawa vya dunia. Vitu vyovyote alivyokupa hapa duniani basi havitoshi, havilingani na yale atakayokupa siku ya Kiyama. Qadhi Iyadhi asema hii ni ishara ya baada ya shamtuliza moyo amuongezea raha, yani bwana usiwe na wasiwasi, hapa sisi tumekupa mengi, tumekupa mambo mengi mazuri, basi huko yatakuwa ni mazuri zaidi. Kisha Sahla Tustari, huyu ni mmoja katika tabiina, katika maulama yani wa tabiina, akisema yani alipofasiri asema yani katika mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atapewa siku ya Kiyama ni shafaa, kwa yeye ndo atashufaia watu wote, ndio hiyo al-maqam al-mahmud ile ambayo watu waomba baada ya adhana. Tumuomba Mwenyezi Mungu yani Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati al-qa'ima, mpaka tukasema Mwenyezi Mungu amjalie ile maqam mahmud, ile sehemu ambayo ni ya kuhimidiwa, ni ya kusifika, ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameifasiri katika hadithi nyingine kuwa ni shafaa. Na shafaa ni kitu maarufu, na pia itakuja inshallah ataizungumzia zaidi, ama atazungumzia zaidi yani maelezo ya shafaa inshallah katika madarasa yani ya baadaye inshallah. Naam.
Kuna mambo matatu mengine yamebakia, inshallah tutayazungumzia katika madarasa yatakayokuja, manake time kama kawaida ni dakika 10 tu. Inshallah jambo la tatu ataendelea, wala saufa yutika rabbuka fatarda, tuzungumzie katika madarasa yatakayokuja. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.